Sawa, sasa jamani, kuhusu Japani kazi, Watanzania tunahitajika kwenda Japani. Nimetoa video fupi kuhusu hili. Sasa nimeona nikuelekeze vizuri kwa sababu nimeona mtu ka comment kasema miezi 2 iliyopita alitoka Japani, hamna kazi, uongo, sijui nini. Jamani, hii ni conference au kongamano limefanyika tarehe 22 mwezi wa 8 juzi tu 2025 mwaka huu. Nafikiri tumepishana sijui siku ngapi toka lifanyike, juzi juzi. Sasa kama wewe unaenda unasafiri bila ramani, unatoka hapa unasafiri kichwa kichwa, alafu pia kuna specifically mji gani? Yaani kuna mji kama Mtanzania, kwa sababu nimekuambia ni Mozambiki, Tanzania, Nigeria pamoja na Ghana ndo wamependelewa katika nchi za Kiafrika. Uende Japani ukafanye kazi, tena uhamie huko huko, na kazi zenyewe zipo za wasomi na zipo za viwandani. Yaani wewe ni namna ambavyo utatengeneza dokumenti zako na submission au kuanza maombi bado watatangaza. Wakitangaza ndo nitakuja live nikupe maelekezo vizuri, ila kwa sasa jiandae kiufahamu, kiakili. Kama una pasipoti, andaa pasipoti yako. Kama una sijui yellow fever, vile vitu vya kusafiria ambavyo lazima uwe navyo, andaa ili wakifanya pap pap na CV unaenda unaweza kufanya nini, una ujuzi gani au unaweza kufanya nini. Kwa hiyo guys, nitakuja kukuelekezeni kwa ndani zaidi juu ya hizi kazi Japan, lakini Watanzania wanahitajika wa Afrika na imefungua milango na tafuta hii inaitwa TICAD Conference in Tokyo, Japan ambayo ilifanyika tarehe 22 mwezi wa 8. Wewe mwenyewe tafuta utaona walikubaliana nini kujumuisha umoja kati ya Japani na Afrika, ndio maana wametoa hizi fursa. Jamani, see you na nitakuja live kukuelekeza.